Baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uyafanye pale ambapo umeambiwa kwamba hauna changamoto yote ya uzazi, ila ukaambiwa rudi nyumbani, pale ambapo utakapopata hedhi urudi kwa ajili ya kupewa dawa zitakazokusaidia wewe ufanikiwe kubeba ujauzito. Hii ni jibu ambalo wengi wanapewa pale ambapo wanafanya vipimo vya uzazi na wakaambiwa kwamba wewe hauna shida yoyote, ila baada ya tu ya kupata hedhi rudi, au ukihitaji kubeba ujauzito rudi kwa ajili ya kupewa dawa fulani fulani ili ufanikiwe kubeba ujauzito. Jambo la kwanza, hakikisha kwanza unakula vyakula ambavyo vinazingatia lishe kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hii inasaidia katika kujiandaa kwa ule mji wa mimba, ila pia kuweka vizuri vichochezi vyako, hasa homoni zako za uzazi, ili uje ufanikiwe kubeba ujauzito kwa haraka zaidi. Ila pia hakikisha unajiweka mbali zaidi na masuala ya stress, masuala ya kuwaza sana au kuhofia sana kuhusiana na swala la kubeba ujauzito. Vile vile hakikisha kama wewe ni mtu ambaye unapata muda unafanya mazoezi mepesi walau dakika 30 tu hadi dakika 45 kwa siku, na vile vile inaweza kuwa hata ni ya kutembea ili kuondokana na changamoto nyingi zinazokuambata katika kipindi cha kutaka kubeba ujauzito. Kama kuna dawa ambazo unazotumia, hakikisha unatumia vizuri ili kuweza kuondokana na changamoto ambazo zinazokuchelewesha kubeba ujauzito. Ila vile vile ukishakuwa kwenye hili hali, hakikisha unabadilisha lifestyle yako, hasa muda wa kulala, chakula unachokula na mfumo mzima wa maisha, ili uweze kufanikiwa moja kwa moja. Nipo nawe katika safari ya kuitwa mama. Huenda umeshaambiwa majibu hayo, lakini ukarudi ukafanya vipimo vizuri na ukapewa matibabu, ila bado kubeba ujauzito imeshindikana. Kuna mwongozo, ila pia kuna matibabu maalum ambayo unaweza ukayapata kama mwanamke ambaye anaweza kusaidia kufanikiwa kubeba ujauzito moja kwa moja.